Tumefanya maboresho kwenye kiwanja cha ndege cha Arusha. Tumetumia shilingi bilioni 17 katika kukamilisha maboresho yale, na kiwanja kile kitakamilika mwezi Disemba mwaka huu, na kuanzia Januari mwakani 2026 kiwanja cha ndege cha Arusha kitatumika usiku na mchana. Tafanya kazi mchana na usiku, na kitasaidia safari za watalii, wafanya biashara, lakini hata wana Arusha na Watanzania katika safari zao. Lakini kiwanja chengine ndani ya Arusha ambacho tumekifanyia maboresho ni kiwanja cha Ziwa Manyara pale Karatu. Pale tumetumia bilioni 88.5 kuweka mita 1500 za lami, ile njia inayotembea kuruka au kutua ndege. Lakini pia jengo la abiria takalobeba abiria 150, lakini eneo la maegesho takaloegesha gari 67. Vile vile tutaweka lami barabara inayoingia ndani ya uwanja wa ndege wa Karatu. Sasa kwa wale wanaojua uwanja wa ndege wa Karatu ulivyo sasa, apige picha ukikamilika utakuwaje. Lakini vile vile kwa Karatu kuna maombi ambayo nitayazungumza nikifika Karatu kwenyewe. Katika hatua nyingine, kukuza utalii, tumeliimarisha sana shirika letu la ndege la Air Tanzania, na kipindi hiki cha miaka 5 tumeongeza ndege 8, na kipindi kijacho tuna mpango wa kuongeza ndege 8 ili shirika hili liweze kutanua mbawa zake kwenda maeneo mbalimbali na liweze kutukuzia biashara lakini pia utalii. Katika hatua nyingine, tunafanyia kazi vivutio vya utalii ili kuongeza watalii zaidi waje Tanzania. Tunakwenda kujenga kituo cha mikutano ya kimataifa kipya baada ya kile cha AICC. Tunakwenda kujenga ukumbi mwingine mkubwa sana utakaokuwa na hoteli na fursa zote za mikutano ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo hicho ni kivutio cha kwanza, lakini pia kule Ngorongoro Lengai tunakwenda kujenga vizuri sana kituo cha urithi wa kijiolojia kwa watalii watakaopenda kuwa na mambo ya kihistoria, mambo ya kijiolojia, mambo ya kisayansi. Hicho kitakuwa ndiyo kituo chao.
Kwa majina naitwa Faith Dickson, natokea kata ya Elerai Arusha. Niko hapa kwa ajili ya kuja kusikia sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa, Mama Samia amewezesha wanawake wengi na vijana, na mimi nikiwa mojawapo ambaye nimesoma VETA kwa ajili ya mwanamke na Samia. Kwa hiyo nimekuja leo ili kuthibitisha, kuhakikisha Oktoba tunatiki.
Matarajio yako ni nini kwa miaka 5 sasa?
Matarajio yangu kwa miaka 5 ijayo, ninatamani kabisa maendeleo ambayo ameanzisha yataendelea. Sina mashaka na Mama Samia.
Yaani hapa mimi niko toka saa 11:30. Shida yangu kubwa ilikuwa nije nipate nafasi ili niweze kumuona rais wangu live, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye siku zote huwa anajinasibu kwamba Oktoba na tiki. Na nataka leo nije nijithibitishie kwamba mgombea wangu ambaye huwa anasema Oktoba na tiki namuona live, alafu pia niweze kumsikiliza kwa makini, umenielewa bwana? Na vinginevyo nimekuja kushiriki kama Mtanzania kuja kusikiliza kampeni za mgombea huyu wa CCM, Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Matarajio yako ni nini sasa kwa miaka 5 ijayo mara baada ya kusikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Cha kwanza, mimi kama mkazi wa Arusha, matarajio yangu ni miradi ambayo Mama Samia ameshatuletea, tutamsikiliza na tutamuunga mkono kwa hiyo miradi. Kwanza, kuna miradi ya uwanja wa mpira, kuna uwanja wa ndege umeboreshwa, kuna uwanja wa ndege umeboreshwa, kuna vyanzo vya maji vimeboreshwa, kuna mradi wa bilioni 520 hapa Arusha umeletwa na unazidi kutekelezwa. Kwa hivyo mimi matumaini yangu makubwa ni kwamba pamoja na miradi iliyoletwa, na natumaini hii ikikamilika, nina mategemeo makubwa sana kwa huyu mama, kwa sababu kama ameweza kutuletea fedha nyingi namna hii, Maana yake kama hii miradi ikikamilika, tuna uwezekano wa kuongezewa miradi. Na Arusha kama mnavyosikia, Arusha ni watu wanataka, ni watu wa fursa, wanataka fursa. Hii miradi itakapokamilika, sisi watu wa Arusha tutapata fursa. Kwa hiyo Oktoba tunatiki, na tunatiki kwa nani? Kwa Samia.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda majirani zako au ndugu zako wa karibu umwafikishie ile message ya kusema kwamba ifikapo Oktoba 29 watoke waende wakapige kura, kwa sababu issue sio kutiki tu, issue je, watakwenda kushiriki kupiga kura?
Kwa Arusha, na kuhakikishia kwa Arusha. Usisikilize maneno ya kwenye Arusha. Tumejipanga vizuri na wananchi wa Arusha wanampenda Samia. Usije ukasikiliza maneno ya kwenye magazeti, kwenye maredio kwamba Arusha hakuna upinzani. Hakuna upinzani Arusha. Arusha watu wanaenda kutiki kwa Samia. Hapa Arusha wanatiki kwa Makonda, wala usidanganyike. Na hapa Arusha sidhani kama utakuta hata diwani moja wa upinzani. Hapa Arusha huwezi kupata diwani moja wa upinzani. Tunaongea na mimi hapa, utakuja kunisikia. Diwani mmoja wa upinzani hapa hatatoka.
Jumapili, mimi nakushukuru sana Mr. Jumapili.
Asante sana, asante na mimi nawashukuru sana.
Lakini leo ni Alhamis.
Leo ni Alhamisi, lakini leo mimi kwangu ni siku ya furaha sana.